Hii ni Jumapili ya kwanza, ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka. Yesu ajifunua kwetu. Neno ambalo tumepewa na kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, neno la kalenda katika mwaka wa kanisa ni kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 23. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari mmoja tu, mstari wa 23. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 23. Neno tulilopewa kwa kalenda za kanisa, mwaka wa kanisa, siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka. Neno kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 23. Tashirikiana kwa pamoja ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, wanaoabudu nasi pia kwa kituo chetu cha ITV. Neno kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 23, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivyo: kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Naomba nirudie tena. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa Adam na Hawa, kwa maana nyingine, akamtoa katika bustani ya Edeni ili ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na mamia kwa maelfu ya wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, lakini pia wale wanaoabudu nasi kwa njia ya ITV. Ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Ninakusihi uonekane katika maisha ya watoto wako. Seme na kanisa lako, mamia kwa maelfu ya watu wako waliokutanika hapa asubuhi ya leo. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Useme nasi, mioyo yetu inakuonea kiu na shauku, nasi tunakungoja e Bwana hata utakaposema na nafsi zetu. Utubariki sasa na milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka. Yesu anajifunua kwetu, na neno ambalo tumepewa na wito mkuu kwa mujibu wa kalenda zetu, tutunze mazingira yetu. Tutunze mazingira yetu. Na neno ambalo tumepewa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari mmoja tu, mstari wa 23, ni juu ya Adam na Hawa, pale ambako Mungu aliwatoa kutoka katika bustani ya Edeni na akawatuma kwenda kuilima ardhi na kuitunza ardhi na kuilima ardhi ambayo walitwaliwa kutoka katika hiyo ardhi. Hilo ndio neno ambalo kwa mujibu wa kanisa na kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa tunapewa. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Na hapa tutazungumza juu ya ardhi, na kanisa limeona vyema mada yetu ya leo ni mazingira. Mazingira yetu. Mazingira ni juu ya kila kitu, na mazingira yamebeba mambo mengi. Lakini hapa tunaangalia juu ya mstari huu wa kitabu cha Mwanzo, falsafa iliyoko ndani yake na theolojia iliyopo katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 23. Tunayo mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyajadili yote tukamaliza. Lakini itoshe tu kusema ya kuwa mwanadamu alitolewa katika ardhi. Mwanadamu alitolewa katika ardhi, na chakula chake huyu mwanadamu kinatokana na ardhi, na akifa atairudia ardhi. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha mtu na ardhi. Nitarudia tena. Mwanadamu alitolewa kutoka katika ardhi, na ndiyo maana Biblia inasema ukailime ardhi ambayo katika huko ulitwaliwa. Labda nirudie tena mstari huu uweze kuelewa sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Alitwaliwa. Mwanadamu alitwaliwa kutoka katika ardhi, chakula chake ki katika ardhi, na akifa atairudia ardhi. Na huwezi kumtenganisha mwanadamu na ardhi. Na pengine tutazungumza kidogo juu ya umuhimu wa mtu na mazingira, ardhi ambayo Mungu amekuita katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu au mwanadamu hawezi kutenganishwa na ardhi. Lakini pia Mungu alipomtoa Adam, kwanza alipomuumba, alimuumba aitunze bustani ya Eden. Hata alipofanya dhambi, Mungu alimtoa akamfukuza kutoka kwenye bustani kwa sababu alipoteza nafasi kwa sababu ya dhambi. Na kwa kawaida dhambi ina tabia ya kumtoa mtu kwenye nafasi aliyopo. Na alipotolewa alipewa kazi ya kuilima ardhi na kuitunza ardhi. Na kama ningeambiwa uzalishaji wa kwanza ambao mwanadamu alizaliwa, aliumbwa na jukumu alilopewa mara mbili. Mara ya kwanza Mungu alipomuumba Adam na Hawa aliwaambia wailime na kuitunza bustani ya Edeni. Agriculture, agrobusiness, kilimo ndio ajira ya kwanza ya mwanadamu. Lakini hata baada ya dhambi bado Mungu aliwaambia waendelee kufanya kazi kwenye ardhi. Kwa hiyo akawatoa, akawapa kazi ya kuilima ardhi ambayo huko walitwaliwa ili wapate chakula ambacho kinatokana na ardhi, na hata wakifa pia watarudia ardhi ambayo katika hiyo walitwaliwa. Kwa hiyo tukiangalia theolojia na falsafa ya mstari huu mmoja tu, mstari wa 23, na leo tunapoangalia juu ya mazingira, tunapata basi kichwa kidogo kinachosema kazi na mazingira. Kazi na mazingira. Kazi na mazingira. Na hiyo ndio mada ambayo tutaangalia mambo mawili muhimu tunayoyapata katika mstari huu wa tatu, mstari huu wa 23 katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, na katika mada ya kanisa tunaposema tutunze mazingira yetu, tuna mambo mawili muhimu: kazi na mazingira. Na hapa nazungumza juu ya kazi, lakini pia nitazungumza juu ya mazingira. Mungu hakumwajiri mwanadamu ili amlipe mshahara mwisho wa mwezi. Mungu alimpa mwanadamu kazi ambayo ni continuously, haina mwisho wa mwezi, inaendelea katika maisha yake. Mungu ni Mungu ambaye hatoi ajira, lakini anatoa kazi. Kwa bahati mbaya sana, leo tunapoishi kwenye COVID-19 era, ajira nyingi zikiwa zimefutika juu ya uso wa nchi. Wataalamu wa mambo wanasema ajira ambazo zilipotezwa wakati wa COVID-19 itagharimu dunia kuishi miaka 200 ili dunia iweze kurudi mahali pake kutengeneza nafasi za ajira zilizokuwepo kabla ya COVID-19. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa ajira duniani. Na kimsingi ningependa kusema hivi, hakuna ajira duniani, dunia nzima na Tanzania ikiwemo, hakuna ajira, ila kuna kazi za kutosha. Narudia tena, duniani hakuna ajira kwa sasa, hakuna ajira, ila kuna kazi za kutosha.
Lakini watu hawataki kazi, ila wanataka ajira. Nimeongea falsafa pana sana na falsafa nzito sana. Hakuna ajira ila kuna kazi za kutosha. Na sasa watu hawataki kazi ila wanataka ajira. Watu wanataka kuajiriwa lakini hawataki kazi. Na wanatafuta ajira lakini hawatafuti kazi. Kwa sababu kazi zipo za kutosha ila ajira ndio hakuna. Kazi zipo za kutosha, zipo nyingi kazi za kutosha, chungu mzima, kazi nyingi, lakini ajira ndio hakuna ajira kabisa. Na watu hawataki kazi, wanataka ajira. Sasa ninamaanisha nini hapa? Hata kwa uchache huu namaanisha nini? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa sababu napozungumza kwamba hakuna kazi, kuna kazi za kutosha, lakini hakuna ajira, na watu wanataka ajira, na wanaonisikiliza wengi pengine ni wazalendo wa ajira, lakini si wazalendo wa kazi. Kwa bahati mbaya pia, Mungu si Mungu anayetoa ajira. Mungu anatoa kazi, na alitoa kazi tangu wakati wa Adam na Hawa. Kazi zipo chungu mzima, lakini ajira ndio hakuna. Sasa kabla sijazungumza juu ya kazi na ajira na tofauti iliyopo kati ya kazi na ajira ni hii kwamba watu walio wengi kwa sababu hawataki kufanya kazi lakini wanataka ajira, piga ua garagaza, wanatafuta ajira kwa gharama yoyote ile ili waweze kuajiriwa, na wakishaajiriwa hawafanyi kazi, wanabaki pale kama ceremonial, kama moja tu ya kujisherehesha. Kwa hiyo mashirika ya umma yanakufa, mashirika ya watu binafsi yanakufa, taasisi zinakufa, makampuni yanakufa, waliokopa benki wanashindwa kufanya marejesho. Kwa nini? Hawana wafanyakazi, wanawaajiriwa. Wako watu ambao wameajiriwa. Duniani hakuna sikukuu ya waajiriwa, kuna sikukuu ya wafanyakazi, tarehe 1 Mei, Mei mosi kwa lugha ya Kiswahili cha hapa kwetu Tanzania. Dunia inaweza ikasherehekea sikukuu ya wafanyakazi, lakini hakuna sikukuu ya waajiriwa, kwa sababu dunia haijui juu ya kuajiri hata siku moja. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa juu ya tofauti ya waajiriwa au kutafuta ajira na kufanya kazi, tofauti yake ni kubwa sana. Hata kabla sijazungumza hapa, niliona clip moja wakati fulani ilisambaa sana. Watu walitangaziwa nafasi fulani ya kazi, wakaenda kwenye interview, na nilipenda ile interview, ilikuwa ni interview ya kazi. Wakaweka maji na maufagio ya kudekia yale mamopo, alafu wakamwaga maji hapo ambako wale watahiniwa wanaokuja kwenye interview watapita hapo mlangoni, alafu wakawawekea na viti pale jirani. Wote wakaja wamepiga perfume zao, wamevaa suti zao, wako smart. Siku ya interview watu wengi wanakuwa smart. Nataka kujua mtu ni mzuri, muone siku anakwenda kwenye interview. Akishapata kazi, akishaajiriwa, ndio utaona sura yake ya ndimu sasa ikitokea na sura ya limao. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, utaona sura yake ya uhalisia. Kwa watu wamepiga perfume zao, wametoka saluni, wamefanya kazi, yani wametumia muda mrefu kwenye kioo. Alafu nilipenda sana ile interview. Pale wanakopitia kama hapa hivi, pana mimaji, wametia tia mimaji, pana utelezi. Watu wamevaa viatu vyao vya juu wanapita pembeni. Huyu anakuja anapita pembeni. Pale wameweka weka mamopu pembeni pembeni pale, ili hata kama ukiwa unajiongeza uone zile mopu, uone yale mavitambara ya kukausha pale. Lakini ngoma hazitaki kazi, zinataka ajira. Zikajikalia pale pembeni.
Sasa akatokea tu dada mmoja mwenye dhiki zake, yaani wenyewe wanamuona kama mwenye dhiki zake, ni miongoni mwa watu waliokuja kuomba kazi. Akainuka, akachukua ile mifagio, yale mamopo, akaanza kupapanguza, akafanya usafi, akabeba na yale mandoo na yale matakataka. Alafu wale wenzake wakamwambia, hivi wewe umekuja kwenye interview gani hasa? Unakuja kufanya usafi hapa? Kwani umekuja kuomba kazi ya usafi? Kwani hakuna mtu anayefanya kazi huko ofisini? Tena wakaanza kulalamika, hivi hakuna maklina, wanaitwa maklina, sio? Hivi hakuna watu wa kufanya usafi hapa? Watu wamekaa, wamepaka rangi kucha. Watu wamekuja kwa ajili ya interview, wanatafutwa manager wa kusimamia kazi. Unajua manager kazi yake ni kusimamia kazi. Kama hawezi kushika ufagio na kucha zake ndefu. Jamani, tunaongea mambo ambayo hata nikihubiri hapa yananiuma roho. Sasa baadaye akaja CEO, kuna kamera, wanamwangalia kamera system mle ndani, wakatoka wale panel ya watu wanaofanya interview, wakafika pale wakasema interview imeisha, na wewe hapa dada ulio deki umeipata hiyo kazi moja kwa moja, uhitaji hata kufanya interview ya pili. Wakampa ile kazi. Kwa nini? Yule CEO akawaambia, nilikuwa natafuta mfanya kazi, sitafuti watu wa kuja kukaa hapa kama ceremonial leaders. Nikapenda kweli hiyo interview. Na mimi Mungu akija kunijalia, nikija kuja kwenye interview nitafanya vituko kweli. Ili mradi weke pale kitu kazi. Yule dada akapata ile kazi na wale wengine. Tena alikuwa na elimu ndogo, vyeti vyake viko loa. Wale wanasimamisha na mavyeti yao. Kwani ana vyeti vya kiasi gani? Mbona hata mjapekua vyeti vyetu? Kaambia hatuhitaji vyeti vyako, tunahitaji uwezo wako wa kufanya kazi. Hiyo ni system ya dunia. Balaa kubwa ambalo mimi naliona leo ni kwa sababu walio wengi si wafanyakazi, lakini ni watu wanaosaka ajira kwa nguvu zote. Nasema tena, hakuna shida ya kazi, kuna shida kubwa ya ajira, lakini hakuna shida ya kazi. Na kwa kuwa watu wanatafuta ajira, msongamano wa kwenye ajira ni mkubwa, kwa maana watu wanataka ajira lakini hawataki kazi. Mpigie Mungu wetu makofi mengi. Haleluya. Sasa unaniambia mchungaji, unataka kumaanisha nini? Nataka kusema hivi, katika maisha yetu ya kawaida kuna mambo ambayo tunapoteza values, tunapoteza heshima, tunapoteza asili yetu ya Kiafrika. Katika masuala ya kazi, Mungu ni mfanyakazi. Mungu ni mtenda kazi. Tena si tu mfanyakazi, mtenda kazi. Na katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 17. Kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 17. Hebu ninaomba tafadhali. Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Yesu akawajibu wale Wayahudi akawaambia, Yesu akasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Yaani kwanza tu ukishaanza kufundisha watu kazi, angalia jirani yako yuko kwenye usingizi, kwa sababu roho lililoko ndani yake ni roho la uvivu balaa. Alitaruhusu hata mahubiri ya kazi yaingie ndani yake. Anajisikia kulala, wakati wa sadaka ataamka. Na mchungaji anayefundisha kazi kiukweli kabisa, ukafundisha in reality kazi, huwezi kuwa na waumini wengi. Lakini ukiambia njoni hapa mtachukua mafuta ya upako, vitambaa vya upako, keki ya upako, Yaani sitakuwa na mahali pa kujaza. Yaani kama mimi ni kitali tu kidogo nikasema kuanzia kesho naanza kugawa upako. Wazee wa kanisa, mpanue ili kanisa, hamtakuwa na mahali pa kuweka watu. Sababu watu wengi wanapenda hayo magumashi. Hayo magumashi, mazingaumbwe. Njoo na ndevu za upande huu, njoo na nywele za kisogoni. Hayo mazingaumbwe. Utabarikiwa, utafunguliwa. No. Mimi sikuambii chochote uje nacho hapa. Naomba uje na akili yako hapa, nikufundishe juu ya kazi, uende ukafunguliwe. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Yes. Yani hayo ndio makavu life. Biblia inasema baba yangu ni mtenda kazi. Hata sasa, hata leo Mungu ni Mungu anayefanya kazi continuously usiku na mchana. Na Yesu mwenyewe anasema hata sasa na mimi natenda kazi. Nafanya kazi. Nafanya kazi. Sio kuja kuloblobu, hapana. Sio kutapeliana tapeliana, hapana. Kazi. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kazi, sio ajira. Kazi. Dunia haiwezi kubadilishwa na watu walioajiriwa. Dunia inaweza kubadilishwa na watu wanaofanya kazi. Taasisi haiwezi kuinuka kiuchumi na hali ya fedha ikabadilika kwenye taasisi na uzalishaji kwa sababu ya wingi wa watu walioajiriwa. Nothing. Lakini watu au kampuni au taasisi inaweza kuongeza mapato yake na kuongezeka kiuchumi kwa sababu ya watu wanaofanya kazi. Sio idadi ya watu walioajiriwa, ni idadi ya watu wanaofanya kazi. Na nitazungumza machache yanayohusiana na kazi hapa. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kazi ambayo Mungu alifanya duniani, aliumba dunia ndani ya siku 6. Jamani, dunia hii, wale mlioweza kusafiri mkaenda bara moja kwenda bara nyingine, mmeona upana wa hii dunia. Mmeona landscaping yake, maziwa, mito, bahari, mabonde, milima kama mlima Kilimanjaro na milima mingi duniani, mawe, vitu vingi vya thamani na watu walioko ndani yake. Lakini Mungu aliumba dunia kwa siku 6. Ukisikia Biblia inasema baba yangu anafanya kazi na mimi ningali nikifanya kazi hata sasa, nataka uelewe kwamba kazi ya Mungu sio hiyo ya kwako ambayo ukifanya kidogo unasikia kizunguzungu na kupiga miayo. Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka kuangalia kidogo juu ya kazi uweze kufahamu. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: basi mbingu na nchi zilikamilika, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Akaacha kufanya kazi. Yaani hilo neno kufanya kazi limerudiwa mara ngapi ndani ya huu mstari? Kama mnafuatilia neno la Mungu vizuri, limerudiwa mara ngapi? Mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake. Siku ya 7 Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Moja, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi. Kufanya kazi mbili, na ile ya pale chini ya 3. Mara tatu ndani ya mistari mitatu. Nataka kuzungumza nini? Kufanya kazi. Wapendwa mabibi na mabwana, nimewahi kufundisha, lakini hata leo tunapotoa sadaka ya fungu la 10, nitakuwa mchungaji wa ajabu kama sitafundisha juu ya kazi. Siko hapa kwa ajili ya sadaka zako. Nipeleke wapi? After all si zangu, ni za KKKT. Sasa nitakuwa nakudanganya na nibebe dhambi ya nini? Kwa faida gani nabeba dhambi? Lakini kukwambia, na sitaki pia kuwa jangili wa kutumia Biblia. Siwezi kuwa jambazi. Siwezi kuwa jangili wa kutumia Biblia, kuwadanganya katika Biblia ili mlete hela kanisani. I don't like it.
Ninajua siku moja nitamuona Mungu uso kwa uso. Nitamzungumza nini kama nakuwa jangili kwa kutumia Biblia hapa duniani? Ya nini kutukua jangili hapa? Wala siwezi kuwa haramia, kufanya uharamia kwenye madhabahu nikiwatapeli mlete sadaka kanisa. Never. Tawaambia ukweli na nitasimama kwenye ukweli mpaka saa ya mwisho. Nitakuwa mchungaji wa kweli, nitasema kweli mbele za Bwana. Wanaotaka kweli waseme amina, halafu wampigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mungu alifanya kazi. Na hapa nazungumza juu ya kufanya kazi. Kufanya kazi. Mwambie jirani yako kufanya kazi ndio kitu ambacho Mungu anakitaka hapa. Mimi sizungumzi juu ya ajira. Si ajira inayonisimamisha hapa, kazi. Yaani nikijaribu kubaki kwenye ajira yangu, ajira yangu inaniambia kuhubiri mchungaji wa Kiluteri ni dakika 7 mpaka 15 taratibu, kwa ajili ya afya ya baba mchungaji wakati parishweka anachemsha chai kule ndani. Lakini naposimama kama kazi ni tofauti sana. Yaani nikasimama kama ajira. Mbona saa 3 nyinyi mko nyumbani, saa nyingi mmeshakunywa na chai. Lakini nikasimama kama kazi kuhakikisha kuna kitu ambacho lazima ndani ya mioyo yenu kipandwe. Saa 5:30 ndo nawatoa hapa. Kwa nini? Niko kazini na mstari wa kusimamia upo. Biblia inasema baba yangu anatenda kazi na mimi natenda kazi hata sasa. Sema amina, halafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Sihubiri tu kwa sababu nahubiri, nahubiri kwa sababu ya kazi ya Mungu iweze kufanyika katika mioyo ya watu, na Mungu aweze kuwafungua watu wake. Washindi waseme amina. Haleluya. Sasa napozungumza juu ya kazi, ninaomba Tehama mniwekee pale takwimu ndogo ya time management. Time management facts ambazo zipo katikati ya wiki hii. Tulikuwa tunaongelea juu ya kazi katika ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na tumeangalia kazi ya msalaba ambayo Yesu alifanya kiwango cha jasho la damu, na tukawa na wiki ya kazi. Na bahati nzuri leo pia kwenye ibada hii kalenda ya kanisa inazungumzia juu ya kazi. Hii ni moja ya takwimu zilizochukuliwa na shirika la kazi duniani juu ya muda na kazi, namna ambavyo watu wanafanya kazi kwa wale waajiriwa walioajiriwa kwa masaa 8 kila siku. Wanasema katika waajiriwa walioajiriwa kwa masaa 8 ambao ni wengi hasa wa Afrika, wanaofanya kazi wengi wao wanatumia masaa 2 na dakika 53 kufanya kazi ndani ya masaa 8 per day, na wanalipwa mshahara the same. Hawa ni waajiriwa. Kwanza wanasema wanatumia dakika 1 na dakika 5, lisali 1 na dakika 5 kwa ajili ya kusoma magazeti pamoja na kupitia mitandao mbalimbali. Yaani nataka nizungumze na wafanyabiashara wachache, wale wawekezaji waliowekeza kwenye nchi mbalimbali za Kiafrika, waweze kuelewa kwa nini wana madeni benki. Yaani kwa nini wanafilisika? Yaani waelewe tu kwa nini wanafilisika. Lakini pia waelewe kwa nini mashirika mengi yanakufa. Kwa nini? Kwa nini hakuna faida kwenye kampuni kwa kiwango hicho? Na ningeendelea mbele. Sasa hawa wanasema wanatumia lisali moja ambalo ni saa ya kazi. Tumia lisali moja na dakika 5 kwa ajili ya kusoma magazeti na kupitia website mbalimbali na kugugo nani amefanya nini mtandaoni huko TikTok, nani ana trade leo kwenye muda wa ajira. Alafu wanatumia muda wa dakika 44 katika kuangalia hizo social media. Yaani wanaangalia social media, wanaangalia kwenye mitandao, wanaangalia nini, umbea umbea huko huko. Alafu wana na group pia, lazima wapitie kwenye magrupu yao huko.
Alafu wanatumia dakika 40 kwa ajili ya kudiscuss mambo ambayo hayahusiani na kazi. Yaani wako kazini lakini dakika 40 wanadiscuss mambo yasiyohusiana na kazi. Yanga na Simba wamefungwa hivyo. Bora mcheke. Manake mpo na kesho, si ndio mnaendeleza? Wanapokelewa lini? Namba 4, wanatumia muda wa dakika 26 kila siku kutafuta kazi nyingine. Kwa maana nyingine, hiyo kazi yako wenzako wanataka kulefti. Wanajaribu kutafuta ni wapi penye maslahi. Huo ndio moyo wa mwajiriwa, moyo wa mwajiriwa. Mtu ambaye hafanyi kazi anaangalia next, anaangalia kazi nyingine, ahamie shirika gani? Maana hilo la kwako nalo karibu linakufa, madeni lukuki kampuni yako uliokuwa nayo benki. Haya, namba 5, wanatumia dakika 18 kwa ajili ya kupiga simu. Amefika kazini, anakumbuka hajamwambia house girl abandike maharage. Dada, muda wa kazi kuna maharage. Akienda tena kidogo, dada, friji umezima, umeme huo. Yuko kazini. Lakini pia anapiga simu kuongea na kijijini, kuongea na wapi, anatumia dakika 18 kuzungumza na watu mbalimbali na marafiki ambao anatumia ule muda wa kazi. Lakini pia ukumbuke na shirika kama usharika wa Kijitonyama pia wananiwekea na vocha za simu. Kwa ukijua pia na vocha hivyo hapa nilipo mchungaji. Haya, namba 6, wanatumia dakika 17 kwa ajili ya kutengeneza chai. Yaani unajua kule ofisini tuna yale mabirika, kwa hiyo wanatengeneza chai. Mimi namshukuru Mungu ninaparishweka. Haya, wanatengeneza hizo chai kwa dakika 17, alafu dakika 14 wanatumia kwa ajili ya kutuma SMS na message mbalimbali hivyo, na za kusutana na za umbea na kujibu kwenye magroup. Alafu dakika 8 wanatumia kwa ajili ya kula vitafunio. Kuna watu wanakula kila baada ya dakika chache. Zinaishia dakika 8 za kula, alafu dakika nyingine 7 kwa ajili ya chakula, kula chakula ofisini. Sasa ukitoa hizi zote kwa masaa 8 unabakia masaa 2 na dakika 53. Na kampuni, sheria ya kazi, sheria ya ajira, sio sheria za kazi, sheria za ajira na mashirika ya ajira na zinakutaka wewe ulipe mshahara ili huyu mtu afanye hizi kazi kwa masaa 8, umlipe 500,000, umlipe 1,000,000, umlipe 2,000,000, umlipe ngapi? Sasa huyu anafanya kwa dakika hizi kwa masaa 2 na dakika 53 per day, na unapaswa kumlipa. Niambie, hilo shirika litaacha kufa? Hiyo shule, sijui kampuni, sijui vitaacha kufa? Sasa hii ni takwimu ya hapa. Endelea na takwimu. Hii ni takwimu ya shirika la kazi. Hapa chini haikuandikwa. Hii ni ya kwangu kutoka Kijitonyama kwa Alimaua na Mtogole. Kwanza kuna nafasi, haya ni masaa 2 na dakika 53. Ndani ya dakika sasa hii ni takwimu ya nchi zilizoendelea na mashirika mbalimbali. Tunapokuja hapa Uswahilini sasa, hapa kwetu, hapa mchungaji wa Kijitonyama kwa Alimaua hapa na kwa Mtogole. Niangalieni, mimi ndio mchungaji wenu wa Kijitonyama kwa Alimaua na Mtogole. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hapa Mtogole kuna muda anaotumia mtu akiwa kazini kulinda kiti. Yaani huyo mtu akiingia anajiuliza nitakaaje kwenye hichi kiti. Akikaa pale anaangalia kuna bwana mdogo anataka, naona kama anakuja kuja hivi. Anaenda wapi huyu? Muda wa kazi analinda kiti. Na kuna mtu mwingine, na hasa hivyo viti vya position, hivyo viti vya uteuzi, hivyo vya kupewa kwa kura. Kwa hiyo anahakikisha anatumia muda mwingi usiokuwa na hesabu, na sikuweza kukadiria kwa sababu mimi sio shirika la kazi duniani, kulinda nafasi. Na kuna mtu anaingia kwenye nafasi mpaka anatoka, hafanyi kazi ya kuzalishia kwenye kampuni au taasisi au serikali, lakini muda wake wote Yuko hapo kulinda kiti. Na ndiye anayepiga watu, hakuna kwenda kusoma, hakuna nini, piga. Akiona huyu anainuka, piga, hivi, piga, hivi. Na wale wanaopigwa ndio nguvu kazi. Pengine ndio wanaopenda shirika, ndio wanaopenda taasisi, ndio wanaojaribu kuinuka wasaidie taasisi, wazalishe kwa ajili ya taasisi, ndio wanaopigwa kisaikolojia, wanapigwa kiwaziwazi. Kuna mizigo hiyo iko duniani. Unajua jamani, mwanadamu akifa mwache azikwe, afukiwe chini na kifusi cha tani 7 hapo kifuani. Kuna watu wabaya duniani, acha mchezo. Kwa sababu wewe ni bosi, unatumia maji, unatumia umeme, una nyumba, una gari, una tiketi za ndege, una nafasi ya kwenda kutibiwa Ulaya na taasisi na kampuni na shirika na serikali. Si mzalishaji, lakini unalinda kiti kwa kuwaumiza wengine. Una maana gani ya kuwepo juu ya uso wa nchi? Kuwepo kwako ni kwa sababu Yesu alikufa juzi Ijumaa, akafufuka Jumapili. Vinginevyo ingekuwa wakati wa Torati ya Musa haupo. Kulinda kiti na nafasi. Na hii ni Africanism. Hii ni Kiafrika hii. Kulinda kiti na nafasi ndani ya masaa 8 ya mwajiriwa. Haya, endelea mbele. Sasa nyingine ndani ya yale masaa 2 yaliyobaki ana kazi nyingine hapa kwetu Uswahilini, uchawa. Hapo mmeitika eti kufanya uchawa. Na hii sasa hapa kwetu Uswahilini, hapa Kijitonyama kwa Limaua na kwa Mtogole, limekuwa jambo la kawaida sana, uchawa. Profesa anaacha kutumia profession yake kama profesa, anageuka kuwa chawa. Umesoma, una taaluma, dunia inakutambua, unakuwa chawa kwa kumsifia mtu, kufunga viatu vyake, kutengeneza tai, kurekebisha kilemba, kupanguza matakataka yasiyokuwepo. Subiri kidogo bosi, hapa hapa. Uchawa. Kutumia muda wa kazi kumsifia mtu fulani. Na kama hujawa chawa, unaonekana kama haufai kazini. Ni muda ule wa kazi unaotumika. Acha nikwambie tu, position ulionayo ipo kikatiba. Kama haupo wewe, atakuwepo mwingine. Lakini huna sababu ya kuwepo kwenye position kikatiba na kikanuni na ukabakia kumsifia mtu peke yake. Fanya kazi. Lakini pia na wale wakubwa wanaopenda kusifiwa saa zote, SMS ya kukusifu, pigiwe simu usifiwe, sijui uambiwe hadharani usifiwe. Sasa kama watu wanakusifu wewe peke yako, wakikusifu kampuni inapata bei gani? Lazima ujue kadiri unavyoendelea kutumia muda wa watu kukusifu, umepunguza muda wa kazi, wa uzalishaji, unaweza kuleta tija katika maisha yako. Jambo jingine pale. Alafu hujazungumza juu ya muda wa kutengeneza fitina makazini huko maofisini. Kutengeneza fitina, kumharibia huyu maisha, kupata muda wa kuzungumza mabaya juu ya fulani. Haya yote yanafanyika makazini. Kutengeneza fitina. Na hakuna mahali panapopikwa fitina kama makazini. Huko kwenye maajira, sio kazini, kwenye maajira. Huo muda wa masaa 2 uliobakia una mambo haya ya Kiswahili. Jambo la mwisho, kufikiri na kupanga njama za wizi. Uswahilini umeajiriwa, unatumia muda kufikiri na kupanga njama za wizi, msuko na mchongo. Nikiondoka niondoke na uma, nikiondoka niondoke na kisu, nikiondoka hotelini niondoke na pasi, nikiondoka niondoke, niondokeje kamera zisinione. Hivi mchongo. Hujazungumzia mchongo wa kisawasawa wa kufilisi. Mchongo Unatengenezwa kuanzia aliyeko juu mpaka aliyeko mlangoni. Mchongo. Ni muda wa kazi, watu wanafikiria namna ya kuiba, namna ya kupiga kazini. Ni muda wa kazi uliobaki masaa mawili. Na mwisho, kufikiri juu ya mahaba na mahusiano kazini. Hapa ndio kabisa mtu anachukua simu, anaangalia ex wake, anaanzia kidevu, anakwenda kwenye nywele, anaenda kwenye kucha. Na bahati nzuri haya masimu ukifanya hivi unaonyesha kucha zote. Fanya hivi tena. Angalia masikio, angalia hereni, angalia pua. Yuko ofisini anafanya kazi. Utaona ametulia, ameinamia kwenye kompyuta, utafikiri kuna kazi anafanya. Nenda kaangalie vizuri. Anaangalia nywele, anahesabu moja moja. Huyu dada ana nywele ndefu jamani. Nywele zote hizi. Bora mcheke tu. Kwani uongo jamani, si mcheke, muongeze siku za kuishi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Huo muda wa masaa mawili yaliyobaki ukatoa hayo, unajikuta unalipa mishahara watu ambao hawafanyi kazi. Na narudia tena kusema, kwa sheria za kiuchumi na fedha na kwa masuala ya uzalishaji duniani, haiwezekani wingi wa waajiriwa au majina na vyeti na CV zilizoandikwa vizuri zinaweza kuzalishia kampuni. Tunahitaji mtu anayeweza kufanya kazi ili kampuni au taasisi iweze kuzalisha. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa haya ndiyo mambo ya msingi, lakini imeandikwa. Kwa nini watu wanakuja kanisani kuombewa hapa na watoto wanaharibika na maisha ni magumu na hakuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako? Imeandikwa, amelaaniwa mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Imeandikwa. Kwa hiyo wakati mwingine usije tu ukaja hapa kanisani ukafikiri una mizimu au una mapepo. Kuna wakati mwingine ni laana ya kufanya kazi kwa ulegevu. Mahali popote ulipoajiriwa, ukifanya kazi kwa ulegevu ni laana. Kitabu cha Yeremia mlango wa 48 mstari wa 10. Hii ni laana, na laana hii wanayo watu wengi sana. Wanayo watu wengi sana. 48 Yeremia mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Na alaaniwe huyo mtu, na kanisa liseme amina. Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, afanyaye kazi ya ajira pale ambapo ameajiriwa, anafanya kwa ulegevu. Ametumia muda wa masaa 8, umepita, siku imepita, anarudi nyumbani, anataka mshahara, anasoma katiba na sheria ya kazi. Anawezaje kumfaya mwajiri wake? Anawezaje kufaya kampuni? Jamani, huyo mtu ambaye nimezungumza kwa masaa 8 haya hafanyi kazi, ana bima ya afya, ana babu, ana bibi, ana baba mzazi huko kijijini, ana watoto wanategemea pia shirika lilipe matibabu. Sasa unaona mpaka na shirika lenyewe la matibabu nalo limekufa eti jamani. Mpaka na huo mfuko wenyewe wa afya ya jamii umelemewa. Nalemewa kwa sababu gani? Hakuna uzalishaji. Kuna watumiaji tu. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Ukifanya kazi, Mungu amekupa uhai, amekupa uzima, amekupa mahali pa kufanya kazi. Fanya kazi. Vinginevyo Mungu hana huruma, umelaaniwa. Unajua kwa nini? Laana yenyewe unajua ikoje? Watu wanakujaga hapa madhabahuni kila siku. Mchungaji, nikipata hela hazikai. Hazikai hizo hela za laana. Napokeaga mshahara lakini hela zinapita tu. Napokea mshahara lakini hela zangu zinapita mkononi. Mchungaji, sina kitu ambacho nafanya. Kwa sababu unapokea wewe kule ulikoajiriwa, huyo mtu kama ni serikalini, hii serikali ina madeni, watu serikali imekopa huko, mataasisi mbalimbali yamefadhili, kuna fedha za wafadhili humu ndani. Na huko pale unapokea mshahara na ufanyi kazi, hizo hela zinapita kwenye mikono yako tu hivyo, na zinaenda huko zinakuelekea. Na maisha yako ni maisha ya tabu, kwa sababu umelaaniwa kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 48 mstari wa 10. Hebu naomba turudie pale. Weka.
Weka ule mstari pale. 1, 2, 3, tusome wote na wote. Nataka wote muangalie pale ubao. Asiwepo hata mmoja ambaye hatasoma. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja ambaye hatasoma, anayejua kusoma pale ubaoni. 1, 2, 3. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Huyo mtu na alaaniwe. Unakuja kuibia kampuni, shirika, taasisi. Haufanyi kazi. Unataka exposure, unataka vitu vya bure. Halafu unabeba laana kwako, kwa watoto na mahali pengine. Imeandikwa, alaaniwe mtu auzuiaye upanga. Unajua kuzuia upanga maana yake nini? Kuzuia taaluma, kuzuia skill, kuzuia uwezo wako wa kufanya vitu, unauzuia. Na hasa unapozuia nafasi yako na utashi, unageuka kuwa chawa wa kumsifia mtu. Unasifia mtu. Unakaa hapo kazi yako ni kusifia mtu. Na hii roho ya uchawa sasa huku kwa mtogole. Nikisema kwa mtogole si mnaelewa? Hebu punga mkono wako hata kama huelewi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Hii shida ya uchawa hapa Kijitonyama kwa Alimaua na kwa Mtogole, naona kama inakuwa kubwa sana. Inasababisha watu wenye taaluma wasitumie taaluma zao, watu wenye uwezo wasitumie uwezo wao, watu wenye akili wasitumie akili yao, watu wenye mamlaka wasitumie mamlaka yao, watu wenye nafasi wasitumie nafasi zao. Wanabakia kusifia tu na kupiga makofi na kusema mambo ambayo hayana maana katika maisha yao. Kwa hiyo ni maombi yangu ujue kwamba usipofanya kazi umelaaniwa. Hilo tu. Ukiamka asubuhi na ule uvivu mwingine, kuna uvivu mwingine ambao sio wa kawaida. Na acha niwaambie jamani, ni aibu kuzungumzia Afrika jambo hili. Baba zetu wangefuka kutoka kwa Afrika na babu zetu nisingesubutu kuhubiri jambo hili. Katika bara lililowahi kufanya kazi duniani ni bara la Afrika. Hata kama pana wazungu wa Australia pale, siogopi kusema. Bwana asifiwe. Katika bara lililowahi kufanya kazi duniani, bara la kazi duniani ni Afrika. Yaani watu waliokuwa na mfano wa Mungu katika kufanya kazi ni Waafrika. Ndio walioleta maendeleo ya dunia kwa kazi za mikono yao. Ulaya yote, Marekani yote, Ulaya yote na Marekani yote imejengwa na mikono ya Waafrika. Waliuzwa kama watumwa, lakini walifanya kazi kwenye mashamba ya chai, kwenye mashamba ya mpunga, kwenye mashamba ya mashamba mbalimbali. Walijenga majengo makubwa. Kabla ya teknolojia kuja duniani, Waafrika walitumika kama teknolojia ya kazi. Wachache wangesema amina, wachache wangesema amina. Nilienda Ngorongoro. Wangapi wameenda Ngorongoro? Ya, wale wachache ambao tumeenda Ngorongoro. Ile barabara ya kuteremkia kule Ngorongoro Crater imefanyika na wababu zetu wa Afrika kuvunja yale mawe, kutengeneza ile barabara kwa ajili ya malkia wa Uingereza anapokuwa na wageni wake wakati wa Christmas aweze kukaa pale anywe kahawa. Lakini ni baba zetu walitengeneza ile barabara. Nenda kaangalia ile barabara ilivyo. Hilo jiwe lilichongwaje? Ni Waafrika. Unajiuliza, hivi ni mikono ya wanadamu? Sasa angalia, ni wanaume walifanya kazi sasa hivi. Kazi hiyo ya ajabu kule Ngorongoro. Angalia wanaume wale wote wana kizunguzungu. Akiinuka kwenye kiti mpaka ajishike sawa sawa. Anataka kuinuka. Hebu punga. Wanaume, wanaume, mko wapi? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Yaani hiyo ni kazi moja hapo tu ambayo mimi ilinishangaza nilipokuwa na Ngorongoro. Nikaangalia ile barabara. Lakini angalia angalia hiyo barabara ya kwenda Iringa, huo mlima Kitonga. Ile imejengwa na babu zetu.
Wazungu wanataka kwenda huko Iringa kulima kahawa na nini, wakatoboa ule mlima wa jiwe kwa mkono. Hakuna greda, hakuna umeme, hakuna mashine. Hizi ni kazi za hapa ndani. Ukienda Ulaya utashangaa ukiona kazi walizofanya Waafrika. Ndio, yani ukisikia mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, after all, hata historia inaonyesha mwanadamu wa kwanza kuishi duniani ni Afrika, si ndio? Hayo makofi hayatoshi. Yaani mwanadamu wa kwanza historia inaonyesha kuishi duniani Afrika. Alafu kwa upendeleo Afrika ipi? Tanzania. Hayo makofi hayatoshi. Jamani, ruwako mdumi oi. Mwanadamu wa kwanza ni hapa kwetu. Sishangai pia kwa nini kuna amani mpaka leo Tanzania hakujawahi kutokea vurugu. Kwa nini? Mtu wa kwanza alitokea hapa. Utu wa mwanadamu ni hapa. Kwa hiyo tuna mbegu, tuna value, tuna heshima ya utu wa mtu. Haya, wachache watasema amina, wengine watasema amina. Lakini pia chakula kitamu na mapishi ya chakula cha mwanadamu duniani kinapatikana Tanzania peke yake. Mpishi anayeweza kupika chakula kikaliwa na mwanadamu duniani ni kutoka Tanzania. Kwa nini? Mwanadamu alianzia hapa kwetu. Watanzania, Mungu wangu, hawajui jambo lao, haliwafurahishi. Labda siku niwaambie nimewahamishia wote Uganda ndio mtajua. Lakini kama ni jambo la nchi, mngempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea duniani kwa sasa, bara ambalo halifanyi kazi ni Afrika. No hurry in Africa. Afrika ni tukio. Yaani hakuna kuwahi wala kuchelewa. Afrika wanafuata tukio. Yaani tukio likifika kwamba leo kuna ndoa itafungwa saa 7, wakifika saa 9 tukio linaanza. Kwa wao kwao muda kwao ni tukio. Alisema sana Profesa John Mbiti juu ya time philosophy ya Afrika, juu ya falsafa ya muda katika Afrika ni tatizo. Lakini pia uvivu uliokithiri wa sasa unaonekana Afrika. Sisi tumesafiri huko duniani na nchi kadhaa na mabara kadhaa, tumeona tofauti iliyopo hapa nyumbani kwetu na huko kwa wenzetu kwa habari ya kufanya kazi. Hapa binti wa kawaida ambaye kuna mwanaume ana digrii 2 labda au digrii 1, ni mwajiriwa wa mahali fulani na mke wake pengine ni mwajiriwa pia. Kule nyumbani kuna houseboy ambaye anaangalia garden, kuna house girl wa kuangalia mtoto, kuna house girl wa kupika. Wafanyakazi hao watatu. Mama yeye akija kazi yake ni Rukia, leta pampers, Rukia, badilisha mtoto, Rukia, njoo badilisha channel ya TV, Rukia, njoo futa hapa mtoto amepuu, Rukia, Rukia, usirukie vyote. Rukia, pasi nguo za baba, Rukia, leta taulo ya baba, lakini ukae mbali na baba, Rukia. Msitutie majaribuni wanaume, mtuokoe na yule mwovu. Wamama wale wa zamani wanawashangaa sana mabinti wa leo kweli. Hawa mama wa zamani hawakusoma, lakini walijua kazi. Hawa leo wamesoma, ni waajiriwa, wanaangalia posho, allowance na mshahara. Kwa hiyo hata nyumbani hawafanyi kazi, hakuna malipo, hakuna allowance, hakuna mshahara. Rukia yupo, ila Rukia asirukie tu.
Hebu sasa tumeenda sisi huko nchi za wenzetu, tunaona hata Waafrika hata Waswahili wanaokaa Marekani. Huwezi kumlipa house girl. House girl analipa mshahara mkubwa kuliko mtu mwenye master's degree hapa Tanzania. You can't pay. Kwa hiyo unapika, unanyosha, unasafisha nyumba. Bomba ikivunjika kule bafuni, ukioga kizembe bafu likivunjika au hiyo koki ikivunjika, unaenda kugugo wewe mwenyewe jinsi ya kufunga hiyo bomba, kwa sababu ukileta fundi wa bomba ameondoka na mshahara wako mzima wa mwezi mzima. Huwezi kumlipa fundi bomba. Kupaka rangi, watu wana Google jinsi ya kuchanganya rangi. Huko Waswahili wametoka hapa Kijitonyama kwa Alimaua na kwa Mtogole wanaokaa Marekani. Una drive peke yako, watoto wakija unakaa nao, mkono mmoja unapika, mkono wa pili unafanya homework na watoto, na lazima ufanye kazi. Una drive peke yako. Marekani anayeendeshwa ni rais wa nchi na makamu wake na spika, watu wawili, watu watatu tu katika serikali nzima ya Marekani ndio wanaweza kuwa na allowance ya dereva. Kila mtu anafanya kazi. Afrika sasa madereva watatu wa shift. Jamani, mimi siwezi kuongea wala siwezi kumaliza hii mada, ni tata, naacha kwenye mtandao huko. Haya mahubiri yataendelea kwenye mtandao. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nyumbani mama akishafika ni anavuliwa viatu. Ametoka kazini, anavuliwa viatu. Mami utakula nini? Sijui kitu. Jikoni, jiko la mama wa Kiswahili, wa mabinti hawa wa kisasa hawa wenye madegree, wenye masters degree hawa, mabinti hawa. Jiko lake la nyumbani anaweza akamaliza miezi miwili, miezi mitatu, hajawahi kukanyaga hapo jikoni, hapajui. Hajawahi kufika, ametoka kazini. Kazini kwenyewe alikotoka kuchati kule. Alafu huyo mtu, hivi ni ufukara wa namna gani unaotengenezwa leo jamani? Hebu niambieni, ni ufukara wa namna gani ambao unatengenezwa? Hivi ukilinganisha na mama zetu wale ambao walifanya kazi mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 5, wakati wa masika, wana watoto wadogo, hakuna pempasi, kuna nepi, na nepi upate bahati, kuna vitambara, makanga ya zamani yamechanwa, ndio hapo unaanika, unakausha na moshi, unafanya nini, na wakatokea watu. Ndio ninyi mliokaa hapo leo. Pigieni Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya kazi. Leo kuna mambo ambayo si sawa, na ndoa nyingi zinavunjika, mchungaji ana kila siku, kwa sababu hakuna mtu anayewajibika. Huyo kijana anayeoa hajui kazi, huyo binti aliyeolewa hajui kazi. Wote wamelelewa na mahouse girl, wameenda kukutana kwenye ndoa. Huyu hajui kufua, huyu hajui kufuta vyombo, huyu hajui kupika wali. Mwingine alifika akapika wali akatia sukari. Wengine hapa hawajui kupanda daladala. Hata leo wamekuja na gari ya baba yao, wanarudi na gari ya baba yao. Kutafuta baba yuko wapi au mama yuko wapi baada ya ibada hajui. Yuko kama kuku wa kienyeji, wa kuku ule wa kinani wa broiler. Yani yuko. Yani kama kuna mtoto anapotea kutoka hapo kwenye po ndumiru wa pombaka. Yaani mtoto wa form 1 wa form 2 wa darasa la 7 anapotea eti kutoka pale kwenye ile gorofa pale kuja hapa kuja kumfuata mama yake. Anapotelea hapo katikati ya Oirua. Ndio tunataka kesho aje kuwa waziri wetu huyu. Aje kuwa mchungaji wetu huyu. Mimi sielewi. Sisi tukiwa na umri huo unasafiri mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji. Hawa sasa hivi na hawashuki hata na ngazi, wanapanda lifti yangu pale kwa umeme. Wakishafika pale chini eti hawajui tena njia ya kwenda mpaka wapewe simu. Mami, hello, mami. Where? Ngojeni ninywe maji kwanza.
Jamani, lea mtoto wako kama unamwandalia dunia yake ya kesho. Hutaishi naye milele. Hata wachache wasiposema amina, waseme amina. Wanaosema amina waseme amina. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, nazungumza juu ya mazingira. Leo ni siku ya mazingira. Na Mungu alipomtuma mwanadamu alimtuma kufanya kazi ya kulima na kuitunza ardhi. Na katika ardhi kuna miti na mazingira. Mazingira ni pamoja na sauti, ni pamoja na kelele, ni pamoja na vitu vingi vya msingi. Lakini vyote hivi, mimi leo ninataka kusummarize juu ya miti. Na pengine ndio namalizia mada yangu ya siku hii ya leo. Leo nafundisha, niko darasani. Wako wapi watu wanaelewa darasa leo? Ni nani amewahi kuotesha mti na upo mpaka leo? Tuna birthday nyingi, na hata leo tulikuwa na timu March na timu Aprili wanapokea. Ninawaapisha mbele za Mungu aliye hai, na usichume dhambi. Nataka kupata takwimu sahihi. Miti inatusaidia upumuaji, ndio inaondoa hizo carbon dioxide na mahewa mengine machafu yanayozalishwa na mitambo, na inatuletea oxygen, hewa safi inayotusababisha kupumua. Kwa hiyo kulingana na wingi wa watu tulionao, tunahitaji pia wingi wa mti au wingi wa miti utakayoweza kuleta hewa. Ndio maana ndani ya hili kanisa, pamoja na kwamba lina simenti mpaka huko kila mahali ni paving, lakini hata hapa nje tumeotesha maua, tumeotesha maua, tumeotesha miti inazunguka kule kwa ajili ya hewa ya upumuaji kila mara tunapokutana hapa. Na bado tunahitaji miti mingi zaidi ya hii. Sasa swali langu la msingi, ili upumue unahitaji mti, licha ya maua, mti. Na mimi nazungumza mti wenye uwezo wa kukaa miaka 10, miaka 20, miaka mpaka miaka 100. Na naomba useme kweli, sababu nataka kuchukua takwimu sahihi hapa. Niko darasani na niko kwenye research, na amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Nawakumbusha na wauliza mbele za uso mtakatifu wa Mungu, mimi ni mchungaji wenu na hapa ni kanisani. Ni nani ambaye amewahi kuotesha angalau mti mmoja kwenye maisha yake? Na upo ule mti, nikikwambia ukifika nyumbani unitumie picha, unaweza kunitumia mti mmoja. Nataka nione hawa watu. Ni wachache. Hebu naomba msimame ninyi mlio ambao mna mti mmoja. Naomba msimame. Yaani usimame ukweli, na naomba kamera mpite vizuri. Nachukua takwimu. Angalau mti mmoja tangu umezaliwa. Una birthday ya miaka 60, una birthday ya miaka 100, na kesho kutwa utakuwa na birthday nyingine. Inapotengenezwa keki ya birthday inatumia mkaa, inazalisha hewa ya ukaa, inaleta carbon dioxide. Ile keki ya kuzaliwa tu yenyewe inachafua mazingira kwa sababu inaokwa kwa kutumia ama umeme ama kwa kutumia mkaa. Na kama hauna mti wowote ambao umewahi kuotesha tangu umezaliwa ulio hai, wewe unapata wapi hewa ya kupumua? Sasa hawa ni wale ambao angalau wana mti mmoja. Mti, wapigieni makofi mengi. Ninaomba mketi. Mungu awabariki. Mnasaidia dunia kuendelea kuwepo. Naomba wale ambao hawajawahi kuotesha mti kabisa, ila wanapumua na hata leo wanaendelea kupata hewa, simama. Uwe mwaminifu tu. Msinizingue hapa. Naomba msimame. Mnaona haya? Sasa hata kama hamkusimama, niliwaona mlipokuwa mmeketi. Ngoma draw, basi mketi tu. Yaani mnajua mkinikasirisha, nitawaita wale wote waje hapa mbele. Na huna ruhusa ya kuja, manake nishachukua kamera yote kila mahali, najua wote kwa majina yenu. Almost robo ya watu wana mti mmoja. 75% ya watu walioko hapa hawajawahi kuotesha mti hata mmoja.
Na wanatumia hewa kila siku kwa upumuaji. Sasa ninyi ndugu zanguni ambao hamjawahi kuotesha mti hata mmoja na mnahitaji hewa itoke wapi? Yaani tunapozungumza juu ya mazingira tunaanzia hapo. Haya, huo ni mti mmoja. Wako wapi watu ambao wamewahi kuotesha miti 100 na inadumu mpaka leo? Ipo. 100 miti 100, yuko mmoja, wawili, watatu. Simameni, simameni nione. Miti 100. Miti 100. 100, miti 100. Wapigieni makofi mengi. Mje hapa, mje hapa mbele. Njoo, watu wa miti 100 njooni hapa. Tupate picha. Ninyi ni washindi. Wapigieni makofi na tarumbeta, wapige makofi. Yeah. Miti 100 ambayo inakaa. Tupige picha. Tupige picha moja hapa ya heshima. Usijiunge kwenye grupu isiyo kuhusu. Manake baada ya hapa mimi nafanya research. Nitakuja kukagua hiyo miti 100 inayoishi mpaka leo. 100 miti 100. Hawa ndio wanaosaidia sasa wale ambao hawajawahi kuotesha mti hata mmoja kuendelea kupumua. Yeah, njoni hapa. Tupate picha ya pamoja. Pigeni makofi mengi. Tarumbeta wakati tunapiga picha, kazi ni yako bwanangu tunayoifanya. Hakuna mtu awezaye kuivunja kazi. Piga makofi mengi tena kwa ajili ya grupu hii. 1 2 3, tarumbeta na kinanda, kazi ni yako bwanangu. Tupate picha ya pamoja. Kwanza ninawapongeza kwa kuotesha miti 100 inayoishi, ambayo kesho nikija, iwe ni hapa, iwe ni mkoani, naweza kuiona hiyo miti. Ninyi ndio mnaosababisha dunia iendelee kuwepo. Vinginevyo hawa watu wakijitonyama kwa limaua na mtogole hawana pumzi ya kupumua. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Naomba mrudi pale mlipoketi nikiwashika mkono. Ninyi ni mashujaa. Mungu awabariki sana. Asante sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Asante. Hongera sana. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante. Hongera sana. Hongera sana. Good. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Thank you. Makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba kuuliza machampion, watu waliowahi kuotesha miti 500. 500, miti 500. Na inaishi. Yupo mmoja, wapo wawili, wapo watatu. Miti 500. Miti 500. Mje hapa. Ni wale wale au ni wengine hao? Ni wale wale. Wameongezeka wachache. Miti 500. Nataka kumaanisha nini hapa? Nataka kusema jamani, hatuwezi kuishi bila miti. Hatuwezi kupumua bila miti. Hawa ni wale angalau 500 na inaishi. Sasa naomba mwapige picha vizuri kwa sababu naanza Jumatatu kesho. Nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Nashukuru sana. Huyu ni mjomba wangu jamani, Mzee Shayo. Hata miti yake ninaijua. Hongera sana mjomba. Mungu akubariki sana. Huyu ameotesha miti. Na mimi nimerithi kutoka kwake juu ya kuotesha miti. Naomba mwapongeze kwa bado kuna mshujaa mwenzetu mmoja anakuja. Jamani, na mimi napopiga hii picha na mimi na miti 500. Kwa umri huu miti 500 plus, sio 500, 500 plus kwenye maisha yangu. Tupigieni mazito matatu nayo ni Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu awabariki. Makofi mengi kwa ajili yao. Asante sana. Ninyi ni watu wa maana. Oh, Mama Mnyawami, Iringa hiyo. Mungu.
Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana mama. Asante sana. Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Asante sana. Sasa nawauliza watu ambao wana miti 1000 mpaka kwanza 1000 nione hapa. Miti 1000. Yupo mmoja, njoo hapa. Miti 1000 inayoishi. Njoo. Yupo mmoja huyo hapa. 1000 miti inayoishi, inayotoa hewa. Makofi mengi kwa ajili yao. Wanazidi kupungua. Mtaangalia shujaa. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Wewe nakuelewa. Makofi mengi. Sisi hapa na mimi miongoni mwao angalau tumefanikiwa kuotesha miti 1000 ili wewe upumue. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya hawa washindi. Angalau miti 1000. Mungu akubariki sana. Asante sana. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Naomba mrudi pale mlipoketi. Sijui Musa Ibrahimu akasema, Bwana, je, watapatikana hata hawa? Nataka kuuliza, je, kuna mtu ambaye anaishi hapa kwenye ibada hii amewahi kuotesha miti 2000? Miti 2000. Kuna mtu yuko mmoja kule, miti 2000. Njoo hapa. Miti 2000 inayoishi, yuko mmoja, yuko upande ule kule. Makofi mengi. Karibu hapa. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Hongera sana. Tena ananiambia mchungaji, sio 2000 peke yake, ameotesha miti 12,000. Makofi mengi ya shangwe. Mungu akubariki sana. Hongera sana. Miti 12,000 inaishi. Iko wapi? Miti yake iko Iringa. Mungu akubariki sana. Makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Labda nipende kumaliza kwa kusema hivi. Ningeweza kuuliza na watu wa miti 5,000, miti 10,000, miti 12,000 kama hivi imeshafikia miti 12,000, hata miti 20,000. Sijui ni watu wangapi. Lakini nataka niwaambie, sifundishi kwa sababu ninafundisha. Mimi ni miongoni mwa watu ninaopenda miti. Na kwa umri huu sasa ninafikia karibu miti 20,000. Kwa umri huu. Nimempita huyu dogo kidogo. Na bado kitambo kidogo, kuna wakati nitabidi nipige miti yangu alafu niweke kwenye mtandao, utaiona. Karibu miti 20,000. Na ninamshukuru Mungu inaishi, inasaidia watu kupumua. Na sio ya biashara, hii ni kwa ajili ya oxygen kuisaidia dunia katika kupumua. Pigie Bwana makofi mengi. Kwa hiyo tuko wawili tu, machampioni wawili, ni mimi na huyu Bwana hapa. Nafundisha haya kwa sababu gani? Nataka kukuonyesha umuhimu wa mazingira na hasa miti, na dunia ambayo haioteshi miti ni dunia inayokufa na kuharibika na kuleta magonjwa ya kansa, kansa za damu, kansa za mapafu, hivyo kwenye maisha yetu na maisha yetu kufupizwa. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani bwana mdogo? Fidelis. Mungu akubariki sana. Pigieni huyu shujaa wa mazingira makofi mengi. Haleluya. Nimesema leo nimefundisha. Leo sijahubiri, leo nimefundisha kwa sababu ninatakiwa kufundisha. Na nimezungumza juu ya mazingira. Kwa hiyo wapendwa, miti inatusaidia sana katika maisha yetu, na wewe unafahamu. Na ni maombi yangu katika masika ya mwaka huu, angalau uoteshe mti kwenye kila birthday yako. Hakikisha umeotesha mti unaokukumbusha siku ya kuzaliwa kwako. Lakini nina mambo machache ya kukushuhudia hapa juu ya miti. Miti ina maana kubwa katika maisha yetu.
Kwanza kabisa Mungu anasema ndani ya miti. Sema mchungaji unasema nini? Mungu anasema ndani ya miti. Ndani ya miti Mungu anasema. Sema mchungaji unasemaje? Nenda kasome kitabu cha Kutoka ule mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4, utamwona Mungu anasema na mti. Ama anasema kutokea ndani ya miti. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Mungu huwa anasema ndani ya mti. Kwa hiyo ndani ya miti kuna new ideas. Kama unataka kumeditate na unataka kupata new idea, yani kupata mawazo mapya ya kibiashara, mawazo mapya ya kihuduma, nenda msituni. Kule Mungu huwa anasema kupitia nature, kupitia misitu. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa kwanza, mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Unajua kwa nini watu wanafilisika na wanashindwa kurudisha mikopo benki? Ni kuishi muda mrefu uswahilini bila kukutana na msitu. Nawaambia ukweli. Unakaa hapo uswahilini, kelele za uswahili, utapata wapi akili mpya itakayokusababisha uweze kuzalisha kwenye kila kitu ulichowekeza kwenye maisha yako? Only kwenye forest. Biblia inasema Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono makubwa. Maono makubwa yanatokana na utulivu unaopatikana katika miti. Mungu alisema na Musa kupitia kwenye miti. Kwa nini miti? Ndio hiyo ambayo nataka kuuliza. Kwa nini miti tunahitaji kwenye maisha yetu ya kawaida? Na unaweza ukaona kwenye nchi zilizoendelea. Nimeenda Marekani kwenye state mbalimbali na nchi nyingine za Ulaya na hasa Ujerumani. Chekechea zote, nursery school zote, nyingi zake zipo kwenye forest. Kwa nini? Mtoto apate nafasi ya kutafakari. Tulikuwa na Kadiva, tulikuwa kwenye state ya Michigan. Na tukapelekwa pale Michigan kwenye shule ilikuwa ndani ya forest. Kadiva akawa anashangaa tu. Nikasema sasa huyu mpare naye anashangaa miti hapo, kwani kule Upareni hakuna miti? Nikagundua huyu ni mpare wa Idaru. Kwa hiyo pana matatizo kidogo ya miti. Lakini akawa ananiambia pale, Kadiva ananiambia hivi, mchungaji Kimaro, kule kwetu tunashindwa kuotesha miti. Akatoka na upako kweli wa kuja kuotesha miti. Ila nimeita watu wa 100 hajatokeza. Labda inaota bila shaka, iko on the process. Pigieni makofi mengi. Mzee Kadiva. Tulienda shule nyingi ziko kwenye forest. Ukiwauliza kwa nini, anasema inasaidia mentality. Lakini pia Mungu alipomuumba mwanadamu hakushindwa kumjengea nyumba ya makuti, nyumba ya dhahabu, taili za dhahabu na taili za Kichina. Alimweka kwenye forest, kwenye bustani, kwa kuwa mtu anaweza ka think akiwa kwenye nature. Kwa hiyo Mungu, new idea. Musa anaondolewa kuchunga kundi la Yethro mkwewe, anabadilishiwa kazi na wajibu, anapandishwa cheo kutoka kuchunga ng'ombe na mbuzi na kondoo mpaka kwenda kuokoa taifa la Mungu kutoka Israeli. Sauti ya Mungu ilisema naye kutoka ndani ya vijiti, ya mti. Na ukiangalia nchi zilizoendelea, maeneo yote yamejengwa, lakini kuna park, kuna maeneo ya park watu wanaweza kwenda kwa ajili ya meditation, ma forest, ma garden. Hapa Uswahili kwa Uswahili, nyumba kwa nyumba. Ukibahatika choo ndio kimegeukia huko chumbani kwako. Mungu wangu, Mungu atusaidie. Sababu unakuta choo cha shimo na kimegeukia kwenye dirisha lako hapo la master bedroom. Huko kwetu huko kwenye ambako mchungaji Kimaro ni mchungaji. Sasa nataka kusema nini hapa? Idea, ufahamu, mawazo mapya, utulivu unatokana kwenye mti. Lakini kitu kingine ambacho, kwa nini mti? Mungu hutumia miti kukupigania dhidi ya maadui, na watesi wako. Utashangaa, inawezekana hujawahi kujua hata siku moja. Mungu hutumia miti kukupigania dhidi ya maadui na watesi wako. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 18 mstari wa 5 mpaka wa 9. Ukisoma utakutana na msitu wa Efraim. Samueli wa pili ule mlango wa 18 mstari wa 5 mpaka wa 9. Ukisoma utakutana na msitu wa Efraim. Wakati mtoto wa Daudi alipopambana na baba yake na akaasi yule kijana Absalom, Daudi anawaambia hivi, labda mweke hapo mistari michache, mstari wa 5 mpaka wa 9. Biblia inasema mfalme akaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Absalom kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wote wakasikia mfalme alipoagiza maakida wote katika habari ya Absalom. Hivyo watu wakatoka waende nyikani ili kupigana na Israeli, na vita vikatokea ndani ya msitu wa Efraim. Watu wa Israeli wakapigwa huko mbele ya watumishi wa Daudi, kukawa na maangamizo makuu huko siku ile ya watu 20,000. Kwa maana vita ilienea huko juu ya uso wote wa nchi, na siku ile huo msitu ukala watu wengi kuliko wale waliouawa na upanga. Yaani msitu wa Efraim uliwaua maadui wa Daudi ukawanyonga. Mstari wa 9. Na kwa bahati Absalomu akakutana na watumishi wa Daudi, naye Absalomu alikuwa amepanda nyumbu wake, na yule nyumbu akapita chini ya matawi manene ya mwaloni mkubwa, hata kichwa chake kikakwama katika mwaloni huo, akanyakuliwa juu kati ya mbingu na nchi, na yule nyumbu aliyekuwa chini yake akaenda mbele. Yule Absalom mtoto wa Daudi alinyongwa akauawa na mamiti yale ya kamba kamba yanayoota huko msituni, yakamning'iniza juu ya uso wa nchi, akafa. Na watu wengi zaidi ya watu 20,000 waliuawa na msitu wa Efraim. Sasa unataka kuniambia nini? Hivi kweli ukiotesha mti pale nyumbani kwako unaweza ukakupigania? Hebu punga mkono pamoja na mimi, nisikilize uelewe. Mtu mmoja alikuwa mfanyabiashara. Huu ni ushuhuda wa ukweli. Na huyu mfanyabiashara wakawa wana mambo yao ya kibiashara, kukatokea wivu wa kibiashara katika nchi fulani, nisihitaje. Sasa yule jamaa ameenda, ule wivu wa kibiashara akaamua kutuma majambazi wa kumuua, kwa sababu kuna tenda kubwa ambayo walikuwa wanashindania na ikaonekana mtu anaweza kuichukua ni huyu bwana. Lakini kwa wivu wa kibiashara na mambo mengine ya kibiashara kama hivyo, akatuma majambazi. Walipofika nyumbani kwa huyu, wameshaingia majambazi, wamesharuka ukuta, wameingia ndani na wana mapisto, wale wanaua tu, sio kitu kingine, hawaibi chochote. Sasa wakati wameingia ndani, kuna miti fulani hivi kama mi Christmas, yani iko kama miashoki, lakini ni aina ya Christmas tree, inarefuka. Alafu kulikuwa kuna upepo, kwa hiyo ile miti inayumba hivi hivi, inaenda hivi. Sasa wale majangili wakaangalia, wakaona ni mtu, wakamuita kwa jina, akamwambia halo, na wewe umepata au information zetu zimeliki nini? Mbona jamaa anaonekana? Yaani wakimwangalia anaonekana kabisa na pisto amekoki, na wenyewe wanaona ngoma inaenda hivi. Anasema wewe tuletee mawenge hapo bwana, tunakuona bwana. Huku na huku wakakoki, wakapiga risasi 7 zikamwamsha yule mfanyabiashara ambaye yuko ndani, na majirani wakasikia, wakapiga marisasi hewani huku na huku, wakapiga simu polisi huku na huku, na yule bwana naye akaamka akawasha. Walipoona tu mama kwamba yule waliopiga risasi ni sio yeye, wakagundua kwamba hapa tunauawa. Walipojaribu kukimbia, wakakuta jirani mwingine yuko gorofani, akawashuti, akawavunja watu wawili miguu. Sasa hao ndio walikuja kutoa ushahidi baadaye. Waliposhikwa wanasema tumekuja kuua fulani, lakini tulipofika hapa nje tukamuona kabisa ndio yule pale, kumbe mti. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Lakini jambo la pili, ushuhuda mwingine wa pili, mama mmoja mjamzito ana mimba ya miezi 9, karibu anajifungua. Mume wake ni mlevi wa gongo, akaja akaanzisha ugomvi, akabeba shoka, yani ametoka nje akasema ngoja nikachukue shoka ndani na panga. Alipoenda kuchukua shoka na panga ndani ili aje kumuua yule mama ambaye ni mjamzito, nyumbani kwao palikuwa pana mwembe. Yule unajua wakati wa hatari hakuna cha ujauzito wa miezi 7 Wala 8 wala 9. Yule mama anasema alipanda ule mti kama anashuka. Yaani hakuelewa jinsi alivyopanda. Hata nyani. Hata nyani inabidi ajifunze. Alipanda within a second, yuko juu kwenye matawi ya mwembe. Yule mzee akatoka na panga na shoka, anahangaika, anahangaika, anapiga, akisema umekimbia, nitakuua tu. Akazunguka kama robo saa, hakumuona. Hasira yake ikaenda ikaishia kwenye migomba iliyokuwa jirani. Kakatakata migomba, kakatakata migomba, akarudi ndani. Yule mama aliporudi ndani, yule baba aliporudi ndani, akasikia, kwa sababu ni gongo, mara akasikia ameanza kukoroma. Mama naye akashuka kwenye mti, amekanyaga ardhi, uchungu wa kuzaa ukamwanza. Akaondoka akaenda kwa jirani, akafika kule akaomba msaada, akajifungua mtoto wa kiume. Huyo mtoto wa kiume leo ni profesa wa misitu. Hayo makofi hayatoshi, mpigage basi makofi ya kazi, sema haleluya. Wapendwa, nataka kusema nini? Nataka kumaliza kwa kusema uoteshaji wa miti mijini unahitajika. Hii ni kazi ya wale ambao ni wateuliwa wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wasimamie uoteshaji wa miti mijini, licha mashambani, mijini. Ukiamka asubuhi usinawie uso ndani, yale maji ya kunawa uso, toka tu nawa kwenye mti uliouotesha pale, usababishe kijani katika miji tunayoishi. Miji tunayoishi mingi haina miti. Kwa hiyo kelele ni kubwa mno, kwa sababu hakuna namna ya kuzuia kelele yoyote isipokuwa kuwe na miti. Miti ndio inaweza kuobserve, inaweza kumeza zile kelele za mitambo, kelele za magari, kelele za watu, kelele za hivyo hivyo, zinaweza zikazuiliwa na miti. Na tumeona nchi zilizoendelea na misingi ya kuotesha miti mijini. Kwa hiyo tuwe na utaratibu. Na wale wateuliwa wa rais, narudia tena, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wasimamie zoezi la uoteshaji wa miti mijini. Mijini tuna upungufu mkubwa sana wa miti, na huku ndiko tunakoishi watu wengi. Kwa hiyo tunapata shida ya makemiko ambayo hayawezi kunyonywa na miti, na kwa sababu ya ongezeko la viwanda na mitambo na magari mengi ambayo yanazunguka huku na huku huko mijini, inayozalisha hewa chafu, inayosababisha kansa za mapafu, kansa ya damu na vitu vingi kwenye maisha yetu. Tunahitaji uoteshaji wa miti. Lakini ninyi wa Kristo ambao Mungu amenipa nafasi mimi kuwa mchungaji wenu, na kuomba kila mtu ibada hii ikiisha, na wakati huu ni wakati wa masika, nenda kaoteshe mti mahali ulipo. Jambo la pili, hayo makofi basi nisikie. Amepiga mzee Kadiva tu kwa sababu tulitoka Marekani na agano la kuotesha. Na mzee Kadiva, mimi nilipotoka nimeotesha miti mingi sana, na ninajua wewe umeniambia kwako bado inaendelea kukua, na nitaikagua. Wewe ni katibu wangu wa baraza, nitaikagua. Wewe ndiye nitakayeanza na wewe kabla sijaenda kwa wanakwaya wengine. Ninaomba tuoteshe miti. Otesheni miti ya matunda, miti ya hewa, miti yoyote. Jamani, twafa bila miti. Tunahitaji kuotesha miti. Jambo jingine ambalo ni la msingi, nilipata nafasi ya kuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Diamond Jubilee, nilipokuwa na kilele cha maadhimisho ya wanawake. Na nilipata nafasi ya kutoa hotuba fupi pale. Moja ya mambo ambayo nimesema na nitasema tena ni kuhakikisha kuwasaidia wale viongozi wa vijiji. Wanahitaji msaada tu. Viongozi wa serikali za vijiji huko vijijini, katika dhana ya mashamba pori ile ambayo wanalazimisha watu wenye mashamba huko vijijini, wengine wana ekari 100, ekari 500, ekari 1000, ekari 10, ekari 20, na kuwalazimisha kufyeka na kuchoma moto na kusafisha mashamba yawe wazi. Na kwa sheria ndogo ndogo za vijiji wanasema kama ni mashamba pori tutakunyang'anya, tunataka kijiji chote kiwe kimesafishwa. Hiki ni kinyume cha sheria ya utunzaji wa mazingira. Kinachotakiwa ni kuwasaidia wale wana vijiji wachache, ya kwamba kwanza mashamba pori yanapokuwepo wanapata malisho ya majani ya ng'ombe na mbuzi, lakini pia wanapata nishati ya kupikia, Lakini pia hayo mashamba yanapochomwa, tunaondoa ile nature, tunaondoa ile asili, tunaharibu ule uoto wa asili, tunaleta jangwa na nchi inaelekea kwenye jangwa. Washington DC kwa mfano ni mji mkubwa duniani, lakini uko ndani ya msitu. Haiwezekani vijiji vya Tanzania vinataka vyote viwe kama hapa kwenye kichwa cha mchungaji Kimaro hivi. Haiwezekani. Haiwezekani kusafisha mapori. Mapori yabakie. Kama kuna eneo linalopaswa kulimwa, liwekwe kwa ajili ya kilimo, na pia liwe maeneo ambayo halitazalisha mmomonyoko. Unaambiwa safisha mapori, hata kama ni kwenye mmomonyoko, hata kama ni wapi, safisha. Kama usafishi umenyang'anywa. Na kanisa tunamiliki hekari nyingi huko maporini kwenye vijiji mbalimbali, na tunapambana na hiyo sheria ya vijiji ya kuambiwa safisha, choma moto. Na sisi kanisa tunajua hatuwezi kuchoma moto na ni wadau wa mazingira, lakini serikali kuu ambayo pengine iko chini ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri wa Mazingira lazima asimamie vizuri na kuwasaidia wale wanavijiji na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Watu wa mazingira wako wapi? Watu wa kazi wako wapi? Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Siombei waajiriwa, ninaombea wafanyakazi. Watu ambao wanasema Mungu tupe neema ya kufanya kazi. Simama mahali ulipo. Nataka kuomba kwa ajili ya sadaka yako ya fungu la 10. Na ninawauliza watu wote, bila shaka umepokea sadaka, bahasha ya kutolea sadaka yako ya fungu la 10. Nataka kuzibariki kazi za mikono yako mahali ulipo. Tafadhali, mahali ulipo, nataka kuzibariki kazi za mikono yako. Naomba ubebe sadaka ya kwako, sadaka ya fungu la 10. Mahali ulipo, nataka niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako juu, inua mikono yako miwili juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, umesema katika neno lako, katika Zaburi ya kwanza, nawe utazibariki kazi za mikono yetu na kila tulifanyalo litafanikiwa. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, ninawaombea watoto wako walioko hapa. Ninamwombea kila mmoja anayeabudu nasi online na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya online TV. Na kwa TV.